Huyu hapa kijana ambaye aliitetemesha dunia kwa kuivua nguo mifumo ya CIA akiwa na miaka 15 tu. Nyaraka zote ambazo wao waliamini ni za siri na hakuna anayeweza kuzifikia, kijana alizifunua na kuzigeuza atakavyo. Jina lake ni Ken Gamble na huu ni uzi maalum kuhusu kisanga hiki. Wakati unaanza kutiririka, usiwe mchoyo, fanya uungwana mdogo tu, share hapo chini ili maarifa haya yaweze kuwafikia na wengine. Kuivua nguo mifumo ya CIA siyo jambo dogo. Akiwa na umri wa miaka 10 tu alinunuliwa kompyuta yake ya kwanza. Alipofikisha miaka 13 akaweza kudukua mifumo ya games mbalimbali, na huo ndo ukawa mwanzo wa kunogewa na tabia hiyo ambayo kijana huyo aliifurahia. Yeye ni Mwingereza ambaye alichukia sana harakati za jeshi la serikali ya Marekani huko Mashariki ya Kati. Akatamani kufanya jambo, na wazo hilo lilikuja baada ya kujaribu kudukua mifumo mingi kwenye kompyuta kisha akafanikiwa. Kwa nini nisidukue serikali ya Marekani? Pengine alianza kwa kujiuliza hivyo, na hatua ya kwanza ikawa ni kutafuta timu ambayo ingeweza kumsaidia. Alianzisha timu ya wadukuzi wa mitandaoni akaiita Crackers with Attitude, na yeye akawa kiongozi wao. Walikusanya kidogo kidogo taarifa kutoka kwa wahusika wa CIA, taarifa ambazo waliamini zingekuja kuwasaidia, na kwa kuwa walidhamiria kumuua nyoka, wakaamua kupiga kichwani. Walianza kuwalenga maafisa wakubwa wa idara hiyo ambao ni viongozi wa juu. Mwaka 2015 kazi ikaanza. Shabaha ya kwanza ikawa kwa John Brennan. Huyu alikuwa ni director wa CIA kwa wakati huo. Mchongo ulianza Juni mwaka huo huo. Mpaka kufikia Oktoba, kila kitu kumuhusu director wa CIA kikawa mikononi mwao. Yeye pamoja na wenzake waliingia kwenye mawasiliano ya bwana huyu, wakatazama ujumbe aliokuwa akiutuma, amri alizokuwa akitoa na mipango mingi ambayo ilihusu Iran na nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wanufaika wa taarifa hizo ni Julian Assange, mmiliki wa WikiLeaks, akazichapa katika tovuti hiyo. Na kuhusu WikiLeaks alikuja kukamatwa 2019, lakini stori yake nitakuja kuwapa siku nyingine. Turudi kwa Ken Gamble. Ken aliendeleza harakati zake za kuanika uovu mitandaoni. Hakuishia CIA, alisogea mpaka FBI na kuigusa pia National Security. Lengo lake lilikuwa ni kuwakosesha usingizi wa Marekani na alifanikiwa, lakini mwaka 2016 ukawa ndio mwisho wa harakati zake. Walimdaka akiwa nyumbani kwao nchini Uingereza. Japokuwa haikuwa ni kazi nyepesi, kijana huyu alijua sana kujificha. Baada ya kuwa chini ya uangalizi maalumu ili atimize miaka 2 na ahukumiwe, hatimaye 2018 Aprili tarehe 20, Gamble alisomewa mashtaka yake na kupatiwa adhabu ya miaka 2 ambayo hiyo haikuwa kali sana, kwani alionekana na tabia njema kwa kipindi chote hiko cha miaka 2 alipokuwa ameshikiliwa. Na kwa sasa kijana huyo ni mtu huru, yupo uraiani na amebadilika. Swali kwa mimi na wewe, je, kweli amebadilika au bado hajaamua kukinukisha? Basi tuendelee kusubiri. Stay kwa ground, mambo ni mengi. Mimi ni Jerald Kadinya, unaweza ukaniita Unique Boy Boy with Talent.